Mara baada ya taarifa kuweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club juu ya video ambayo imekuwa ikisambaa sana mitandaoni ikiweza kumuonesha shabiki ama shabiki wa Young Africans akiweza kupigwa na mashabiki wa Simba, na video hii imezidi kwenda viral sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram na mitandao mingine. Sasa leo Simba waliweza kutoa taarifa rasmi kwa umma na taarifa hiyo iliweza kuandikwa ama waliweza kuiandika kama ifuatavyo. Klabu ya Simba ama walianza kwa kuandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imesikitishwa na tukio ambalo limeonyesha shabiki aliyevaa jezi ya Yanga akipigwa na mashabiki waliovaa jezi za Simba. Simba imesikitishwa na kupinga vikali kitendo hicho ambacho sio cha kiungwana na kiwana michezo. Tunatoa pole kwa shabiki aliyepata kadhia hiyo. Simba inaamini kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unatakiwa kuchochea upendo, umoja na mshikamano. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa, Voice ama Bin Kazumari mwenyewe akijiita hivyo, huyu ni Jemedari Saidi, mtangazaji kutoka kipindi kule katika mtangazaji kutoka EFM. Yeye amekuja na kuweza kuwakumbusha Simba inabidi wachukue hatua, wasiandike tu hivi kiholela holela. Na moja kati ya taarifa ambayo aliweza kuiposti yeye kupitia peji yake ya Instagram, aliweza kuandika ujumbe mrefu mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, kwa kuandika: siwezi kwa dharau Simba, lakini wachukue hatua zaidi. Walau Simba wamechukua hatua kama taasisi kukemea na kusikitishwa na kile kilichotokea kiwanjani kwa shabiki wa Yanga kupigwa na mashabiki wa Simba. Wameonyesha kuguswa na hili tukio na kwamba soka si adui, kwa hiyo hatupaswi kufika huko baadhi ya mashabiki wao alitaka kutufikisha. Kama sikosei, hili sio andiko la kwanza kutokea kwao kwa Simba kukemea na kusikitishwa na vitendo hivi, iwe kwa kufanyiwa au mashabiki wao kufanya. Waliwahi mpaka kumfidia shabiki wao kwa kumpa jezi mpya kupitia rais wao wa heshima Mo, baada ya kijana huyo kuchaniwa jezi na waliahidiwa kuwa walidaiwa kuwa ni mashabiki wa Yanga. Nadhani waende mbali zaidi ya kusikitika, wanapaswa kuchukua hatua zaidi kwa kushirikiana na mamlaka kuwatafuta wahusika, hata kama sio wote wale watakaobainika kupitia ile video ya CCTV kamera za kiwanjani, ili walau kutoa fundisho. Wakimpata mmoja au wawili wakampiga bani ya kuja kiwanjani, itakuwa fundisho na wataisafisha nembo yao. Simba ni klabu kubwa na hivi ndivyo klabu kubwa wanafanya duniani kote, waishi maisha yao ya kuonesha njia kwa wengine bila kujali kama wengine hawachukui hatua kama zao. Wasisahau wao ni klabu ya mfano kwenye mambo mengi, hili wanapaswa kulitolea mfano pia. Akamalizia kuandika Bin Kanzuba. Lakini pia comment zilikuwa ni nyingi. Wengi wakasema sisi tumekuelewa huko mkeka huu, mkeka unahusu zaidi paragrafu ya 4 ya Jemedari Saidi. Lakini pia akaweza subiri majani aje akutie vibano siku ya Jumamosi. Hii ni taarifa iliyotolewa na Jemedari Saidi, akaweza pia kukemea kitendo hicho, lakini pia akaweza kuomba Simba wasiandike tu, wasiokumbushe, lakini pia wachukue hatua zaidi, kwa sababu kilishawahi kutokea tukio kama ile miaka ya nyuma kwa shabiki mwingine ambaye alichaniwa jezi. Huyo alikuwa ni shabiki wa Simba ambaye aliweza kuingia katika jukwaa la mashabiki wa Young Africans wakati mechi ilikuwa ikichezeka. Hivyo kijana huyo aliweza kushikwa na kuchaniwa nguo na ama jezi ile ya Simba, na hivyo rais wa klabu ya heshima ya Simba Mohamed Mo Dewji akaweza Kutoa taarifa kijana huyo atafutwe, na aliweza kutafutwa na kuweza kupatiwa jezi nyingine mpya. Na hivyo leo Simba wameweza kutoa taarifa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kusambaa mitandaoni, ama video hiyo kama unavyoiona kwenye video hiyo ambayo ikimuonyesha shabiki wa Simba ama mashabiki wa Simba wakimpiga shabiki wa Young Africans alipokuwepo uwanjani. Na taarifa ama umeweza kutoa ufafanuzi wa taarifa hiyo mara baada ya taarifa hiyo kuweza ama video hiyo ikisambaa kwa muda mrefu, na leo aliweza kutoa taarifa kwa kuandika: taarifa kwa umma, klabu ya Simba imesikitishwa na tukio ambalo limeonyesha shabiki aliyevaa jezi ya Yanga akipigwa na mashabiki waliovaa jezi za Simba. Simba imesikitishwa na kupinga vikali kitendo hicho ambacho sio cha kiungwana na kiwana michezo. Tunatoa pole kwa mashabiki aliyepata kadhia hiyo. Simba inaamini kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaotakiwa kuchochea upendo, umoja na mshikamano. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club leo Novemba 2 tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023, huku jemedari yeye akiweza kuambia Simba sio kuwadharau ama kuwa siwe asema hawezi kuwadharau Simba, lakini wachukue hatua zaidi kwa wasiongee tu juu kwa juu, kwa maana wametoa taarifa wamegusa, lakini pia inabidi wachukue taarifa zaidi. Lakini yeye Jemedari Saidi alichokimaanisha ni katika ujumbe ambao ameandika katika paragraph 4 kupitia peji yake ya Instagram kwa kuandika, kama sikosei, hili sio andiko la kwanza kutoka kwao kukemea na kusikitishwa na vitendo hivi, iwe kwa kufanyiwa au mashabiki wao kufanya. Waliwahi mpaka kumfidia shabiki wao kwa kumpa jezi mpya kupitia rais wao wa heshima baada ya kijana huyo kuchaniwa jezi, na waliahidiwa kuwa mashabiki, walidaiwa kuwa ni mashabiki wa Young Africans. Hivyo mtazamo wa watu wengi umekuwa ni mkubwa, comment zimekuwa ni nyingi kwa kile ambacho taarifa hii iliweza kutolewa na uongozi wa Simba leo mapema asubuhi mara baada ya taarifa hiyo, huku Simba wao wameshatoa wameshaongea, lakini yeye Jemedari amezidi kukazia na kusema lakini wachukue hatua zaidi, hawezi kuwadharau, lakini wachukue hatua zaidi, wasishie juu, kwa sababu sio jambo dogo, kwa sababu ni moja kati ya video ambayo imezua maswali mengi ya vichwa kwa kusema kwamba ligi namba 5 bara kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya NBC Tanzania bara ina vitu vya ajabu. Je, watu wengine huko nje ambao wanaitazama ligi hii, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania bara inafuatiliwa sana na katika nje ya Tanzania, kwa maana nchi jirani za Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki na Kati, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, watu wote wanafuatilia. Hivyo basi wadau mbalimbali wa soka, mashabiki wamesema hii ni fedhea na inabidi mashabiki basi wahusika wa timu husika basi inabidi wawe wanatumia uungwana basi, kwa sababu mpira ni mpira unatakiwa kuchochea upendo, umoja na mshikamano, lakini vitendo kama hivi vikiendelea basi ligi kuu ya NBC Tanzania bara itazidi kushuka hadhi pale ambapo ilipo kutokana na vitendo hivi ambavyo vinafanyika kila siku. Hivyo agizo kwenda kwa Simba kupitia Jemedari Saidi, yeye akijiita Bin Kazumari amesema hawezi kuwadharau Simba, lakini wachukue hatua zaidi, wasiandike tu, kwa sababu hiyo si mara ya kwanza. Yapi maoni yako mara baada ya taarifa hii kuweza kutolewa na Jemedari Saidi? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mnaitwa mwana michezo wako Leonardo Super Defender, reporter Mash TV official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter. Nenda huko napatikana moja la official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko nenda tunapatikana jina moja la Mashushu_TV. This is Mash TV, the brand of East Africa.